Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Sanaa yangu mimi, hata niwe na nia njema, kuna watu wengi sana wanaweza kuichukulia katika hali ambayo wanaichukulia wao, kwa sababu wote tumekuwa katika mazingira tofauti na kila mmoja anajua anachokifikiria. Mimi sasa hivi nitasema no, mwingine atasikia yes, mwingine atasikia hapana, mwingine atasikia no, mwingine, yani kila mmoja ataichukua katika jinsi atakavyochukulia yeye. Sasa ni muhimu tukawa tunakutana kama hivi kuweza ku clarify baadhi ya vitu, kuweza kusema kwamba mimi nilimaanisha hivi, nilikuwa nasema hivi. Kama nilivyosema, nia yangu ilikuwa ni njema, lakini katika sanaa kama hii nikimkosea mtu yoyote, hata kakaangu hapa sasa hivi nikamtakia heri ya siku ya kuzaliwa katika hali ambayo mimi nimehisi ni nzuri, ni sanaa katika level yangu mimi ambayo nahisi nimeifanya, naye akawa ameiona na akachukizwa na kile kitu ambacho mimi nimekifanya, sina budi muomba radhi kwa yeye kuudhiwa na lile jambo ambalo mimi nimefanya. Kwa hiyo kwa posti yangu mimi ambayo mimi nimeiweka kuweza kumtakia Mheshimiwa Rais heri ya siku ya kuzaliwa, nikiwa na nia njema tu ya kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kama itakuwa imemkera yeye Mheshimiwa Rais, kwa sababu sijui, hajanitaarifu sana hili swala. Kama itakuwa imemkera, mimi naomba nimuombe radhi yeye kama yeye, kama baba yangu, Mheshimiwa Rais wangu, mmoja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa sana na nawatakia heri sana katika mambo wanayofanya wao. Kwa hiyo yeye kama yeye, naomba nimuombe radhi kama hii picha ambayo mimi nimeiweka itakuwa imemkera yeye. Tukiachana mambo yote ya sheria, yaani sheria ika pembeni, tunaongea katika hali ya ubinadamu. Kama kitu nimekifanya mimi ambacho nikiwa na address mtu moja kwa moja, nimekuaddress hata wewe mtangazaji sasa hivi ukakerwa na jinsi nilivyokuambia wewe, achana na sheria yote, ila nimekosea kisheria, sijakosea kisheria. Kama wewe umekerwa kibinadamu, morally, sina budi kuja kukuomba radhi wewe kama wewe. Na ndio jambo ambalo mimi nikasema naomba nilifanye. Kama nilifanya publicly, sina haja ya kwenda kumuomba Mheshimiwa Rais radhi private. Huko nilikolifanyia, basi nabidi nitakuja nimuombe radhi huko huko yeye kama yeye. Ili tukutane tu huko juu kwa juu, tuweze kuambizana kwa jambo, Mheshimiwa Rais, mimi nilifanya jambo nilikuwa kwa nia njema, lakini sana kuomba radhi kama umeweza kukerwa.